Mwanangu, mwanangu. Dada, pole.
Alikuwa amezoea kumuita mwanangu mwenyewe sina.
Kwa majina naitwa Kulwa Kanoni Baseki, ni mama wa watoto sita, japokuwa nimebakia na watoto watano. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa tatu. Majira ya saa 7 mchana nikawa nimepigiwa, wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai, nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu, akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikaambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Enock? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Ile ile simu ya mtendaji wa kijiji akasema habari mama za mida? Nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo umwage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, alafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari, poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani, kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka, hata kula nikashindwa. Ikanilazimu sasa, nikamwambia mimi naomba ninawe niende huko nikaone mwanangu anachofanyiwa. Akasema mama, mimi sijachukua chochote isipokuwa mama, nimewaleta hapa mama, nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000 ulipe. Nikaambia siwezi nikalipa hiyo 200,000 kwa sababu huyu ambavyo mmeshampiga hivi, kwanza hali alionayo haikuwa inayoridhisha, hata kukaa hawezi. Hapo hapo akaanguka akaomba maji. Wao wenyewe wakasema kwamba maji simpe, tumeshampiga mno, anaweza akakata moto hapa. Walivyoondoka naye, mimi tena ndo nikaenda kituoni. Nilivyoenda kituoni.